Eternal fire, au wazungu wanasema hell, the hell. Kitabu cha Jude 1:7, nitakuwa nasoma kwa Kiingereza alafu na tafsiri. Kinasema, even as Sodom and Gomorrah and the city about them in like manner, kwamba hata ile miji ya Sodoma na Gomora na ile miji mingine, kwa sababu ile miji iliyoangamizwa pale haikuwa Sodoma na Gomora tu, ilikuwa ni miji mitano ukijumuisha na Sodoma na Gomora. Anakuambia giving themselves over fornication and going after strange flesh. Strange flesh ni ndoa za jinsia moja. Au nyinyi watu siku hizi huko mtaani unakodiwa, kuna watu wanakodiwa kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Unakodiwa kwenda kufanya mapenzi kinyume na maumbile kwa sababu utapewa 50,000. Unaona mambo yaliyokuwa yanafanyika Sodoma na Gomora yanafanyika leo. Unaona, nakwambia and going after strange flesh and set forth to an example suffer a vengeance of eternal fire. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni eternal fire. Nini maana ya eternal fire au moto wa milele? Kwamba ukiongea na Mswahili ukawa unaongelea moto wa milele au eternal fire, anakwambia ni moto ambao unaungua milele bila kupumzika. Eternal fire ilikuwa haimaanishi hivyo. Biblia inaposema kwamba utaungua kwa moto wa milele, ile milele inamaanisha nini? Ile milele au kwa Kiingereza tunasema eternity, eternal fire. Kwamba Biblia inakwambia hata Sodoma na Gomora nao walichoma moto wa milele. Je, Sodoma na Gomora bado wanaungua mpaka leo? Yeah. Ni nini maana ya moto wa milele? Sababu kuna mtu mwingine anaweza kukwambia, bwana, ukitenda dhambi utaenda kuchoma huko chini. Kwamba utaenda kuchoma huko chini chini katikati ya dunia kuna moto. Au watu wengine wanakuambia nilishuka chini kuzimu nikakutana na shetani. Au nilipita ziwa Tanganyika nikaenda huko chini kuzimu nikakutana na shetani mwenyewe. Nani alikwambia kuzimu ipo chini ya dunia? Nini maana ya moto wa milele? Kwa hiyo hizi wazungu wanaziita word problem. Au ukienda kusoma geography ya form 2 kuna kitu tunaita case study. Kwa mfano ukienda kusoma geography kuna kitu kinaitwa case study. Na kwenye Biblia vile vile kuna vitu vinaitwa case study au word problem. Kwa mfano, nini maana ya moto wa milele? Nini maana ya eternal fire? Nini maana ya kuzimu au wazungu wanasema hell? Nini maana ya ziwa la moto? Maneno kama hayo. Moto wa milele, kuzimu, ziwa la moto. Nini maana yake? Kwa sababu tumeshaona kwamba moto wa milele si ule moto ambao unaungua milele.
Kwa sababu hata Sodoma na Gomora nao waliunguzwa na moto wa milele, lakini ukienda pale Sodoma na Gomora ilipokuwa hauoni mtu akiungua pale milele. Sodoma na Gomora ziliunguzwa siku moja ukabaki moshi, mpaka leo imebaki story. Kwa hiyo huo moto wa milele uliounguza Sodoma na Gomora ni moto gani? Moto wa milele uliounguza Sodoma na Gomora ni ile tunaita ni memorial, au tunasema ni monument, au wazungu wanasema monument, kwa sababu unaposoma kitabu cha Jude, unaposoma kitabu cha Yuda, Yuda anakwambia Sodoma na Gomora iliungua kwa moto wa milele, lakini ukienda pale Sodoma na Gomora huoni watu wakiungua. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inamaanisha tu pale imebaki kama kumbukumbu. Kwa hiyo ukitaja tu Sodoma na Gomora leo unakumbuka ule moto uliowaunguza. Kwa hiyo kichwani mwa watu ile kitu bado inaendelea kuungua. Ndio maana tumesema ile inaitwa ni monument, au wazungu wanasema ni monument. Ndio hiyo inamaanisha hiyo eternal fire. Unaona? Eternal fire au hiyo inamaanisha ni monument. Sio, haimaanishi kwamba unaposema kwamba moto wa milele haimaanishi kwamba huko chini huko kuna sehemu panafukuta utaenda kuungua. Hiyo sehemu haipo. Ulienda wewe ukaja ukaiona. Hiyo sehemu haipo. Ule moto wa milele pale unamaanisha ni monument au memorial, wazungu wanasema. Unaona? Kwa hiyo kuna moto wa milele, kuna ziwa la moto, alafu kuna kuzimu. Nini maana ya kuzimu? Hivyo vyote ni vitu vitatu tofauti. Moto wa milele, ziwa la moto na kuzimu. Kwa hiyo tunaenda tukaona tofauti kati ya ziwa la moto na kuzimu. Unaona Yohana 20:14 anakuambia mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo Biblia inakwambia mauti na kuzimu zitatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo nini maana ya kuzimu? Wamuulize na mchungaji wako. Ufunuo wa Yohana 20:14. Hiyo inaitwa take home hiyo. Mauti na kuzimu vitatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo nini tofauti kati ya kuzimu na ziwa la moto? Ziwa la moto litakuwaje ili kuzimu itupe kule? Kuzimu ni maisha unayoishi. Kwa mfano ukila leo uji ukalala ukala kesho kutwa, hiyo ni kuzimu. Unaona, ndio maana mtu akitoboa au ukienda kwa mtu ukakuta ametengeneza maisha unasema hapa bwana, hapa ni paradiso. Ukienda kwa mtu ukakuta na maisha magumu unasema hii bwana, hii ni kuzimu hii. Au kuna ile namna unasema ah bwana, yaani maisha ni magumu kama kuzimu. Hiyo ndio kuzimu inayoongelewa hapo. Kwa hiyo kwenye ufalme au kwenye utukufu unaokuja hakutakuwa na hayo mambo tena. Kwa hiyo ndio maana ya kuzimu na mauti ikatupwa kwenye ziwa la moto. Kuzimu na mauti ikatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kwenye maisha baadaye huko hiyo kitu haitakuwepo tena. Maisha ya kuugua maisha magumu. Kwa hiyo ile itatupwa kwenye ziwa la moto. Na ile ziwa la moto linaoongelewa hapa ni ule moto utakaoletwa kwa njia ya mabomu ya nuclear au tunaita thermonuclear war. Kwamba anakuambia kwamba Marekani itakuwa kama ziwa la moto, au tunasema Babeli mpya, au tunasema kahaba aliyeketi kwenye lile yule mnyama. Yule kahaba anayeongelewa pale sio Romani Katoliki, kwa sababu ukiwasikiliza Wasabato, Wasabato ni watu wa ajabu sana. Kila tatizo kwenye Biblia wao Wasabato wanawasingiziaga Wakatoliki tu. Kila kitu kibaya kwenye Biblia Wasabato wanasingizia Wakatoliki. Sasa maisha yataenda hivyo kweli? Sijui yule kahaba aliyeketi kwa yule mnyama Katoliki, mpinga Kristo Katoliki, mara wanaanza kuhesabu sijui namba, sijui za papa, sijui papa ni nani. Wao ni Wasabato. Walichukua ile neno papa wanaligeuza kwenye Kilatini, alafu wanaanza kusema papa ndio mpinga Kristo. Nani alikwambia? Iko wapi hiyo kwenye Biblia? Unaona?
Kanisa Katoliki hawako sawa, lakini haimaanishi papa ni mpinga Kristo. Hiyo ni mada nyingine tofauti kabisa. Na kwanza Biblia inakwambia kuna many antichrist. Hiyo ni somo tunaita the many antichrist, kwamba mpinga Kristo si mmoja, mpinga Kristo ni taifa la watu ambao wanaitwa watoto wa Esau. Hiyo nayo ni mada nyingine. Kwa hiyo turudi kwenye mada yetu. Mada yetu inasema nini maana ya ziwa la moto? Biblia inakwambia kuzimu na mauti vikachukuliwa vikatupwa kwenye ziwa la moto. Na Biblia inakwambia wale watakaochukua alama ya mnyama watatupwa kwenye ziwa la moto, kama vile Sodoma ilivyotokea tu. Zile vile pepo za kisulisuli zilienda zikaangamiza Sodoma, na ndivyo itakavyotokea sasa hivi kwa hao watu waliopo wengine. Ndio maana kuna ile mmoja akatwaliwa, mmoja akaachwa, yule anayeachwa anaangamizwa pale pale. Kwa hiyo kwenye mbingu inayokuja hakutakuwa na mauti na kuzimu tena kwa wana wa Israeli, sio kila mtu. Kwa hiyo nitarudia Ufunuo wa Yohana 20:13 inakwambia bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo Biblia inapokusema wafu wakatolewa kwenye makaburi yao ili waje kuhukumiwa, haimaanishi Yesu atakapokuwa anakuja makaburi yatafunuka yote. Biblia inakwambia kwamba Yesu atakapokuwa anakuja kila mwenye mwili atamuona, sio wafu. Na Biblia inakwambia kwamba Yesu siye Mungu wa wafu. Kwa hiyo hawa wafu watakapofufuka hapa inaongelea kitu tunaita reincarnation, au tunasema kwamba ukifa unazaliwa tena. Hiyo nayo ni mada nyingine. Anakwambia mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto, ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Kwa hiyo naambia ziwa la moto itakuwa mauti ya pili. Mauti ya kwanza ilikuwa ni mafuriko ya Nuhu. Mauti ya pili ni ziwa la moto, ikimaanisha kwamba mauti iliyotokea kwa kidunia nzima. Kwa ni kitabu cha Yuda 1:7, nitarudia tena, nasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo Biblia inakwambia Sodoma na Gomora wanaadhibiwa katika moto wa milele. Inamaanisha nini? Eternal fire. Hiyo inamaanisha monument au memorial. Unaona? Kwa sababu ukienda pale Sodoma na Gomora pale ambao ni pembeni ya Iraq, haukuti watu wakiungua moto wa milele. Kwa sababu Sodoma na Gomora ilikuwa pale Israeli. Ile miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa pale Israeli, ambayo ni Israeli ya sasa hivi. Ukienda pale ukuti watu wanaungua milele. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Sodoma na Gomora wanaungua moto wa milele, inamaanisha hiyo ni kumbukumbu. Hiyo imewekwa kama kumbukumbu kwa watu wote wanaofanya dhambi. Huu moto wa milele unaokuja sasa hivi utakuwa kama kumbukumbu kwa dunia inayokuja. Hiyo ndio maana ya eternal fire au moto wa milele, kama Biblia inavyokuambia. Anakuambia kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaongelea kitu kinaitwa eternal fire au moto wa milele.
Kwa hiyo tunaendelea na mada katika maneno matatu yanamaanisha nini? Moto wa milele, kuzimu na ziwa la moto. Nini maana yake? Usiyakusanye tu yote ukasema yote yanamaanisha kitu kimoja. Utatakiwa utoe maana zake kulingana na Biblia, sio unatoa maana yako kulingana na ulivyofundishwa. Natoa maana zake kulingana na mtumishi wako, sijui Paulo alivyokufundisha. Ulikuwa utoe maana ya vitu kulingana na Biblia inasema nini, kulingana na wewe umesoma nini kwenye Biblia, au kulingana na mtu anakusomea nini kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo nitasoma Mathayo 11:23 nakwambia, nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwa mji huo hata leo. Kwa hiyo mambo ambao wanafanya watu sasa hivi na wanaonywa wasifanye, hii maisha ingekuwa inatokea Sodoma na Gomora, wale watu pengine wangetubu, yasingetokea yale mambo yaliyotokea Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Biblia inaendelea kuambia, inakwambia nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Anaendelea kuambia na utashushwa mpaka kuzimu. Kwa hiyo nini maana ya kuzimu? Kwa sababu Kapernaumu ulikuwa ni mji. Mji mzima unawezaje kushushwa mpaka kuzimu? Kwa hiyo unapoongelea neno kuzimu unamaanisha ni symbolic au ni kitu ambacho kinasimama mbadala wa kitu fulani, au ni fumbo, au ni wazungu wanapenda kusema ni metaphoric. Kwamba Biblia inapoongelea kuzimu inamaanisha ni physical condition, ni kitu ambacho kinakupata physically. Kwamba wazungu wanasema hell is a physical condition, sio something spiritual. Kwa hiyo tunaendelea kuelezea nini maana ya kuzimu. Tunaenda Zaburi ya 9:17 anakuambia wazalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanayomsahau Mungu. Kwa hiyo hapa Biblia inaongelea mataifa. Mataifa je, yanawezaje kurejea kuzimu yote? Naendelea. Zaburi 18:5 anakuambia kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikaribia. Zaburi ya 31:17 anakuambia Ee Bwana Yehova Hashem Yashau, nisiaibishwe, maana nimeikuta, waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Je, watu wanawezaje kuwa kunyamaza kuzimuni? Wakati ile inatakiwa iwe ni sehemu ya mateso yasiyoelezeka. Kwamba Daudi anasema watesi wake wanyamaze kuzimuni. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Mungu awatumie mambo mazito ili wasiweze kuongea kinyume naye. Kwamba Mungu atete na watesi wa Daudi ili wasiweze kuinuka kwa ajili yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu awape kitu physically. Mungu awape kitu physically ili wasiweze kuongea tena kinyume na Daudi. Tuendelee. Mithali 5:5 kwamba miguu yake imeteremkia mauti, hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Mithali 7:27 nakwambia nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, kushuka mpaka vyumba vya mauti. Unaona? Kwa hiyo kuzimu ni kitu physical au ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo unaposema kuzimu na mauti au ile mauti inaongelea maisha magumu tena. Na kuzimu na mauti vitatupwa kwenye ziwa la moto. Kuzimu na mauti vitaisha pale ambapo ziwa la moto litakuja, ambao litakuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia.
Na unaposema ziwa la moto haimaanishi kwamba kuna sehemu huko chini kuna ziwa la moto ambapo watu wataenda kutupiwa wote. Hilo ziwa la moto linaloongelewa hapo litakuja kwa njia ya pepo za kisulisuli na kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia.